Naibu Katibu Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa toka asubuhi leo na tunashukuru kwamba kwa hali ambayo imeendelea kwamba tumeingia mpaka kule chini kwa bahati za sio wachache. Kiita saizi naona kwamba watu response imekuwa zero, kwa hiyo matumaini ni kwamba wengi wameshatoka. Lakini nadhani taarifa kamili italetwa na serikali. Ila sisi kama wafanyabiashara tumepata somo kwamba usalama wa sisi wafanyabiashara upande wa Kariakoo hususan kwenye majengo yetu ni wa kubabaisha. Kwamba ukiangalia hili jengo kwamba kuanzia zile nondo, ile size yake na nini, kwa usalama wa majengo ya Kariakoo tunaomba serikali, kwa hili imekuwa ni somo kubwa tuweze kujifunza. Lakini pia tumejifunza kwamba usalama wa hawa wanaozunguka majengo, kwa mfano machinga, bado usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo serikali hapa ni somo. Tumejifunza pia kuhusu njia za kutokea panapotokea majanga, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na kama viongozi kila siku tunapiga kelele kuhusu kwamba nini njia kupitika. Sasa hapa bahati nzuri imetokea ni karibu na hii Msimbazi, lakini ikatokea kule katikati ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tuombe mamlaka zinazohusika hasa kwenye kuangalia majengo yanayojengwa waangalie kwa makini sana, especially kwenye hizi underground. Tunatoa pole kwa wale ambao wamepatwa na misiba, lakini wafanyabiashara pia waliopata majangwa, especially wale waliopotewa mali na kadhalika, kwamba tunawapa moyo wa pole kama sisi kama jumuiya tuko nao pamoja. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara kwamba zoezi bado linaendelea, sio kwamba limeisha, kwamba litaisha lini haijulikani, lakini kwa picha inavyoonekana inawezekana leo pia lisiishe, inaweza labda ni kesho. Kwa wale kama itakuwa ni kesho pia kwamba uwezekano kwamba wale maduka ya jirani kufungua itakuwa ni changamoto. Asanteni sana.
Lakini je, umesema umefika mpaka chini kule. Kuna dalili zozote za watu au kuna watu ambao mmewatoa?
Kwa sisi tubahatika pale ni kwamba mle ndani saizi ukiita wanaoitika ni kwamba hamna. Kwa hiyo uwezekano kwamba ni wengi wametoka kwa dalili zinavyoonyesha.
Na je, kama wameshazimia au nini mnajua?
Bado tunaendelea na jitihada na vyombo vinaangalia namna nyingi pale kutoboa njia nyingi za kuingia mle, lakini kuna oxygen zimepelekwa mle. Tunashukuru sana kwa jitihada za serikali pia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa namna wanavyojitoa. Lakini tuombe rai kwa wale wafanyabiashara ambao hawajapatikana kufika na wana uwezo wa kusupply vitu kama maji, chakula, wasisite kutoa. Asante.
Na hali ya biashara kwa mtaa huu wa Kariakoo ikoje kwa ujumla?
Hali kuanzia jana kwa hii mitaa imekuwa ni changamoto kwa mitaa mikubwa.